Na mtazamaji, studioni hapa nina mwenzangu Muturi, ningependa tuangazie naye kifupi tu atueleze jinsi anavyohisi wakati huu. Muturi, karibu tena katika studio.
Asante sana Doreen.
Naam, kwanza hongera sana kwa kushinda tuzo hii ambayo ni ya kifahari ya Ajea. Ulijihisi vipi uliposhinda tuzo hii?
Bila shaka mtu anapopata kitu kizuri huwa anajihisi vizuri, na kwa kweli niweza kufurahi sana, maanake kulikuwa na ushindani mkubwa, lakini nikaweza kuibuka mshindi katika kitengo hicho cha afya.
Ni kweli? Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na kwa mtazamo wako ulikuwa labda unadhani kwamba utashinda katika ukifanya taarifa hii labda hapo awali?
Sikujua wakati ombi lilipokuja kwamba tuweze kupeleka makala yetu pale, mimi niliweka tu kama mtu yeyote yule tu, kama mwanahabari yeyote tu.
Naam. Mwanahabari yote mwingine.
Naam. Na nilipoweka basi nikapata nimeambiwa niweze kushiriki pale, na hadi jana usiku sikuwa najua, lakini ambapo walipofika katika kitengo hicho basi nikaitwa mshindi.
Naam. Naam, hongera sana Muturi. Labda ushauri wako kwa wanahabari wengine ambao wanatazamia kupata tuzo hii labda?
Naam, ushauri wangu ni kuwa kwa kweli si kazi rahisi, lakini inalingana vile unapanga makala yako.
Naam.
Kwanza kuna utafiti na kwanza kuna kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza Code of Conduct ya Media Council of Kenya, na pamoja na kufanya research ambayo kwa kweli ni hitajika.
Naam. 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 Ndiyo. Naam.
Kwa hivyo ukiweka makala pamoja na wale watu ambao wataalamu unaoji, inakuwa ni vyema kabisa na inakuwa ni rahisi, lakini kitu cha maana lazima ufanye utafiti wa hali ya juu wa kufanya makala.
Ndiyo. Naam. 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 Naam, Muturi, shukran sana kwa kuiweka runinga ya Ebru pale nje. Tumeweza kufahamika. Basi mtazamaji, ni kwa hayo tu tulikuandalia na Victor Muturi.
Asante sana.